101.1 SUA FM Morogoro.
Kuyatunza mazingira ni wajibu wa kila Mtanzania, tena bila kufosiwa.
La wiki ya maadhimisho ya utumishi wa umma. Kwa sisi wote kama watumishi wa umma tulipangiwa kushiriki katika ile zoezi kuanzia tarehe 17 mpaka 22, ambao ndo leo sasa kama sehemu yetu hiki tulichokifanya leo tutawasilisha taarifa serikalini kwamba tulishiriki pamoja na wenzetu wote watumishi wengine wote wa umma kufanya hii shughuli ya maadhimisho ya utumishi wa umma. Sasa katika mwongozo wa serikali walikuwa wamesema tunaweza tukafanya vitu viwili. Cha kwanza ni aidha tukutane kwa sisi kama watumishi wenyewe tuelekezane miongozo ya serikali inayoongoza katika utumishi wa umma, lakini ya pili ilikuwa ni kwamba tunatakiwa tushiriki katika shughuli ya kijamii. Sasa kitaasisi tuliamua kuchukua jukumu hili la kushiriki katika shughuli ya kijamii ambayo ndio hii tulioifanya siku ya leo. Kwa hiyo tunaomba tuwashukuru sana, lakini mimi naomba nisiwe muongeaji sana, nimkaribishe DVC wa utawala na fedha ambaye pia atamkaribisha kaimu makamu wa mkuu wa chuo ambaye atashiriki nasi kwa ajili ya kutoa neno la shukrani.
Tunawashukuru sana. Jamani, tuna afisa yeyote wa manispaa ambaye yuko around hapa tutambue uwepo wake? Tulikuwa na kiongozi wa mazingira, naona bado yuko kwenye maeneo ya usafi.
Insta live.
Basi nipende kusema tu kwamba na mimi ninawashukuru sana wafanyakazi wote wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kwa kuitikia vizuri sana mwito huu wa kuja kuungana na wanajamii.
Hii simu yangu.
Lakini pia niwashukuru Manispaa ya Morogoro, tumeshirikiana nao vizuri, wametuwezesha magari ya usafi kukamilisha zoezi hili. Niwashukuru pia wanajamii wanaotuzunguka kwenye mitaa, lakini pia wa soko la Manzese tumeshirikiana nao vizuri kwenye zoezi hili la usafi. Sasa sitakuwa msemaji sana, nitamkaribisha naibu makamu mkuu wa chuo taaluma ambaye anamwakilisha makamu wa mkuu wa chuo ili aweze kuzungumza nasi na kuweze kuhitimisha zoezi hili la leo. Lakini kabla sijamkaribisha, nitoe tu utaratibu wa tulipoishia na tutakavyoendelea. Tumefanya usafi kwenye mitaa na sokoni, hatujamaliza kutoa taka zote. Kwa hiyo naomba niwaagize idara ya estates ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na idara ya uhandisi ambao wana matrekta wataendelea kubaki kumalizia zoezi hili kwa maana ya kuzoa taka tulizokusanya na kuhakikisha kwamba zinahifadhiwa katika sehemu ambayo ni salama, kuhakikisha kwamba tunaacha mitaa yetu ikiwa katika hali ya usafi. Kwa hiyo naomba estate manager na wasaidizi wake watasimamia zoezi hili ili kuhakikisha kwamba limekamilika kwa kiwango tunachokihitaji. Na vifaa vyote vya usafi tutaomba vikusanywe kwa sababu zoezi hili litakuwa ni endelevu, vitatusaidia kwa siku zijazo kwa ajili ya kufanyia usafi. Kwa hiyo tusiviache, tuvikusanye tuweze kurudi navyo. Baada ya kusema hayo, sasa naomba nimkaribishe kaimu makamu wa mkuu wa chuo aweze kuongea nasi na hatimaye kuahirisha zoezi hili.
Jamani, SUA juu! Juu, juu zaidi. Kwa kutambua uwepo wa naibu makamu wa mkuu wa chuo utawala na fedha Profesa Kaimba, lakini vile vile viongozi mbalimbali wengine wa chuo, tunao marasi wa ndaki, tunao wakuu wa idara za taaluma, idara za kawaida, tunaye afisa utumishi mkuu Chirao, Bwana Mwakiluma na wengine wote. Na nianze kabisa kuanzia mwanzoni kabisa kwa kuwashukuru kwa dhati kwa kujitokeza kwa wingi sana. Mimi kuna wengine nimewatambua leo, tunaona kwa uso leo. Jua chuo kimekuwa kikubwa sana sasa hivi. Tuna walimu zaidi ya 500, ya 530 na tuna wafanyakazi zaidi ya 800 na kitu. Utakuwa na bahati kujua kila sura ya mtu. Kwa hiyo mkusanyiko wa leo mimi umeniwezesha, hata leo nilikuwa naangalia sana. Kuna sura nyingine nimegundua nao ni wafanyakazi wa chuo, huwa tunakutana mijini huko. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni fursa nzuri. Nianze tu kwa kutoa labda background kidogo ya shughuli yetu ya leo. Hii leo SUA tukishirikiana na wenzetu wa manispaa ya Morogoro na tumeungana kabisa kuadhimisha hii siku ya utumishi wa umma. Ni siku muhimu sana.
Tanzania ni mmoja kati ya wanachama wa Umoja wa Afrika, European Union, na katika Umoja wa Afrika, African Union AU. Kwa hiyo katika Umoja wa Afrika AU, katika kalenda yao wamejiwekea utaratibu wa kuadhimisha wiki ya utumishi wa umma, na kiutaratibu wao wanaadhimisha kila baada ya mwaka mmoja, na Tanzania tumekuwa tunashiriki. Kwa hiyo kama miaka mingine, mwaka huu nchi yetu ilitangaza kwamba itashiriki katika maadhimisho hii ya wiki ya utumishi wa umma. Kwa hiyo ni wiki ambayo inasimamiwa kiutekelezaji ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Waziri wake Mheshimiwa Mkuchika alitangaza kabisa kwamba taasisi zote za umma zitashiriki katika wiki hii, na aliagiza kwamba taasisi hizi ziweke madawati ambapo hayo madawati yataelezea shughuli mbalimbali za utumishi wa umma, lakini vile vile aliagiza kwamba tunaweza kusherehekea vile vile kwa kushiriki kwenye shughuli za kijamii. Kwa hiyo sisi kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo tuliamua tuweze kuwa na impact zaidi kwenye jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo tuliamua tushirikiane na wenzetu wa manispaa tuweze kushiriki kwenye shughuli ya kijamii. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana kwamba wote mmejitokeza kwa wingi, kuanzia tuna wanafunzi wachache wapo, wengine wametingwa kidogo na masomo, lakini wafanyakazi wote wapo kuanzia ngazi ya chini mpaka ya juu kabisa. Na ukiona hii halaiki inakuonyesha kabisa kwamba huu wito wameitikia kwa wito mkubwa sana. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya management naomba nichukue fursa hii kuwashukuruni kwa dhati sana kwa kujitokeza kwa wingi, na sio kujitokeza tu, kwa kushiriki. Tumepita hapa sisi viongozi, tumeangalia watu walivyojitokeza, sio wamekuja tu, lakini vile wameshiriki katika usafi, na kikubwa kama pamoja na kusafisha barabara, usafi wa mazingira katika maeneo ambayo tulijiwekea, lakini vile vile tumeunga juhudi za serikali za kutokomeza hizi takataka za plastiki. Kwa hiyo tulikuwa tunashiriki leo kujaribu kuokota zile takataka zilizobaki, kuhakikisha tunachangia na tunazitokomeza kabisa. Tunaamini hata jamii inayotuzunguka wameliona hilo na watakuwa wametuiga. Na kikubwa ambacho mimi kimenifurahisha zaidi wakati tunaendelea huku, wananchi hawakutuangalia tu, wamejitokeza, wametoka na wametuunga mkono. Na tunadhani hii imekuwa very positive kwamba hata tukiondoka hii inaweza kuwa endelevu hata kwa wenzetu. Unaona, unavyoona wenzenu wamekuja kusafisha maeneo ya kwenu, nadhani ni funzo kubwa sana. Tumeona wamejitokeza kwa wingi, wameshiriki kamilifu kabisa katika zoezi hili zima. Kwa hiyo mimi kwa kweli kwa niaba ya management niwashukuruni sana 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 kwa muda wenu na kwa mwitikio huo mkubwa. Lakini niseme tu zoezi hili kwa kwetu sisi sio kwamba tumefanya mwaka huu. Ni zoezi ambalo tumekuwa tunalifanya kwa miaka mingi sana. Ni zoezi endelevu. Nadhani mnakumbuka tulishafanya usafi wa mazingira ya Mji Mpya, tulishafanya usafi wa mazingira ya maeneo ya viwanja vya ndege na Mafiga, wanafunzi wameshashiriki kwenye usafi wa mazingira kwenye sehemu mbalimbali katika manispaa yetu. Kwa kweli ni zoezi ambalo tumekuwa tunalifanya endelevu, na hatudhani kwamba leo tulipofanya ndio mwisho. Tunaamini hili zoezi tutaendelea hata miaka inayofuata kuadhimisha, sio kwenye wiki tu ya utumishi, hata kwenye shughuli zingine kubwa za muhimu za kitaifa. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi niwashukuruni sana. Tulisema tungeanza hili zoezi kuanzia saa 12, mmefika kabisa, na tumesema tutamaliza saa 3, tumemaliza saa 3 na sasa tunahitimisha na tunatakiwa turudi katika sehemu zetu za kazi. Kwa hiyo kwa uitikio huo nawashukuruni sana. Huu mshikamano mlioonyesha tuendelee nao sasa na siku zinazokuja katika shughuli hizi za kijamii, na tunaomba jamii inayotusikiliza nao waendelee kutuunga, sio kutuunga tu, lakini vile vile na wenyewe wajiongeze katika kutunza mazingira ya makazi wanayokaa na sehemu za kazi wanazofanya, kama tulivyoonyesha mfano siku ya leo. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana. Baada ya maneno haya machache nimalizie kwa kusema kwamba nadhani utaratibu tutaondoka kurudi kazini kwa taratibu kama tulivyokuja. Watu wamekuja na magari yenu, wengine walifanyia arrangement ya usafiri. Tutarudi tuweze kwenda kazini tukaendelee na kazi kwa masaa mengine yaliyobaki. SUA juu.
Manzese. Kwanza natoa shukurani kwa uongozi wa SUA kwa kuja kufanya usafi katika eneo letu, na bahati nzuri au bahati mbaya, ningekuwa na taarifa ningehamasisha wananchi ili waunge mkono. Sisi Kwa hili natoa shukrani. Zoezi hili ni zuri na ndio maana nimesema natoa shukrani kwa sababu unahamasisha jamii kwa ajili ya kufanya usafi hasa katika maeneo kama haya ya soko, ili na wafanyabiashara wahamasike kuwa wanafanya usafi katika maeneo yao wanayofanya usafi biashara zao.
Yaani wito wangu mimi kwa serikali kama serikali katika matukio kama haya mara nyingi inatokea ni mpaka siku kukiwa na maonesho ni sikukuu labda, yani serikali ndio huwaga mara nyingi watu wanatoka wanakuja kufanya usafi baadhi ya maeneo kama hususan sokoni au sehemu zenye changanyikeni ya watu wa jumla, unaona. Lakini ingekuwepo kama ingekuwa serikali ingekuwa inawezesha kufanya kila baada ya weekend tunapata changamoto hiyo, tunapata support kutoka sehemu mbalimbali, inakuwa inapendeza.
Mimi naitwa Edita Domotari. Ndio. Vizuri kwa furaha kwa sababu ninapenda usafi na ninapenda mazingira yawe safi, ndio maana tumekuja kwa ajili ya kufanya usafi. Yaani nawaambia wamama wachangamke, asubuhi waamke, wajali mazingira, wafanye usafi kwa sababu usafi ndio unaondoa magonjwa. Sehemu kukiwa safi magonjwa yanakuwa ni mengi sana.
Katika kuzunguka zunguka kwangu nimepata kumwona naye DVC AF yupo ameshika koleo.
Yaani najenga kwamba viongozi hatakiwi kukaa ofisini tu, anatakiwa naye afanye kazi kuhamasisha wafanyakazi wake wa chini.
101.1 SUA FM Morogoro.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya